Sasa watu wananiuliza, Max, kwani haya marobot ambao yapo kama mbwa wanaita robodog yanatumikaje vitani? Sababu China na Marekani wanaonekana kuwekeza hela nyingi sana kutengeneza haya marobot. Tuliyaona kwenye paredi la kijeshi la China, walionyesha haya marobot yakiwa na vitu mbalimbali yamewekewa juu yake. Sasa kujibu hili swali, mimi nadhani tuangalie namna gani Ukraine wanavyotumia haya marobot kwenye uwanja wa vita. Mambo vipi internet, karibu Maxtech TV. Shombo inaamini siku haya marobot yakiweza kupigana vita bila kumtegemea binadamu, yani kufanya hii kazi autonomous, basi tumekwisha. Okay, hii ni Tech Net, tupia like na comment kama unazielewa hizi video. Lakini pia usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata hizi video pale tu zinapotoka, na zinatoka karibia kila siku. Okay, kuna story ambayo ilitoka hivi juzi kati kwenye kikosi cha Ukraine. Hiki ni Medical Battalion, yani wanajeshi wanaohusika na kutibu wanajeshi walioumia vitani au hata sometimes kuwaokoa wanajeshi ambao wameumia kutoka kwenye uwanja wa vita. Sasa kuna mwanajeshi wa Ukraine anaitwa Yannick, hii ni codename yake, sio jina lake halisi. Alikuwa ameumia huku akiwa ndani ya territory ya Urusi. Hapa tunapazungumzia Donetsk Oblast, na alikuwa amekaa kwenye hii sehemu kwa muda wa siku 33 sababu Ukraine walikuwa wamejaribu mara 6 kumwokoa huyu jamaa, lakini ilikuwa imeshindikana. Na hii yote ni kwa sababu ya mabomu yaliyotegwa ardhini, drone ambazo zinazunguka muda wote kuangalia ile eneo kama kuna mtu anapita. Sasa wanajeshi wa Ukraine ambao wapo kwenye hiki kikosi cha Medical Battalion waliamua kufanya jaribio la 7 la kumwokoa huyu jamaa, na kwenye hili jaribio la 7 waliamua liwe tofauti kabisa, sababu walikuwa wanataka kutumia robot ambao limetengenezwa kwa design ya kifaru likiwa na chemba maalum iliyotengenezwa na chuma kizito kama kinga ya kuzuia vilipuzi. Kwa hiyo hii chemba kazi yake itakuwa ni kumlinda huyu jamaa ili asizurike pale hili robot litakapokuwa lamsafirisha hadi kumfikisha kwenye territory za Ukraine. Sasa hili robot liliweza kusafiri kwa muda wa masaa 6, umbali wa kilomita 64. Njiani liliweza kutrigger bomu ambalo lilikuwa limetegwa ardhini, na hili bomu likalipuka, na matokeo yake tairi moja la hili robot likaharibika kabisa. Lakini hili tairi ambalo limeharibika halikuweza kuizuia hii drone isiendelee na safari yake. Kwa hiyo drone iliendelea na safari yake hadi ikamfikia huyu jamaa, na maoperator akamwambia apande aingie humo ndani aache ubishi sababu akibisha atakufa. Warusi wakimkuta ile eneo watamuua. Kwa hiyo jamaa aliingia ndani ya hili robot na safari ikaanza kumrudisha kwenye territory za Ukraine. Sasa akiwa njiani, drone aina ya FPV ilishambulia hii drone, lakini cha ajabu ile kinga ikamlinda huyu jamaa na kuweza kuzurika kabisa. Na mwisho wa siku hii drone ikafanikiwa kumfikisha huyu jamaa sehemu inapotakiwa kumpeleka na akapokea matibabu na mpaka sasa hivi ni mzima. Nadhani huyu jamaa atakuwa na story amazing sana ya kusimulia jinsi gani alivyookolewa na robot. Sasa japokuwa hili robot sio ile robot dog ambayo nataka kuiongelea leo, kitu nilichokuwa nataka kuwaonyesha hapa ni namna gani hizi drone sasa hivi zinafanya zile mission ambazo ni hatari sana kwa binadamu kwenye uwanja wa vita. Kwa mfano mission za kuangalia sasa hivi adui yako anafanya nini kwenye uwanja wa vita, hizi tunaita ni mission za reconnaissance. Hizi ni mission muhimu sana sababu usipojua adui yako anafanya nini sasa hivi au ameenda wapi, mwisho wa siku utakuta wamekuzunguka na hutaweza kuwashambulia vizuri. Kwa hiyo ndio maana siku zote mission za kumwangalia adui yako anafanya nini ni muhimu sana kwenye uwanja wa vita. Sasa zamani hizi missions zilikuwa zinafanywa na watu, yani watu walikuwa wanalazimika kuingia ndani kabisa kwenye territory za adui ili kuangalia maadui zao wanafanya nini. Kwa sasa hivi hizi missions zinafanywa na satellite ambazo zinapiga picha na kuangalia eneo lote la vita, nini kinaendelea, je kuna movement ya magari au vifaru na vinaelekea wapi. Lakini tatizo la satellite ni kwamba hazina zile resolution nzuri ya kuona vitu vidogo vidogo kwenye uwanja wa vita jinsi gani vinavyo move. Ukiangalia strategy ya sasa hivi ya Urusi ni kwamba hawatumii vifaru kusafirisha majeshi yao, hapana, wanatumia pikipiki na magari madogo. Kwa hiyo ukisema utategemea resolution ya satellite kukupa hizi data, huo utakuwa ni uongo. Lakini pia tunajua satellite huwa zinachelewa sana kutoa taarifa, yani kuupdate zile taarifa mpya kulingana na namna gani zinavyokuja. Itakuchukua masaa 6 hadi kujua ni kitu gani kipya kimetokea kwenye uwanja wa vita. Sasa masaa 6 ni mengi kweli. Adui yako ambaye ana uwezo wa kutrack hizi satellite akijua tayari zimetoka kwenye range ya kumuona, anaweza akamove haraka haraka na akategea tena baada ya masaa 6 akamove tena. Kwa hiyo mwisho wa siku atakuzunguka bila wewe kujua. Sasa unaweza ukaniuliza, Max, vipi kuhusu zile drone ambazo zinapaa? Ya, hizi nazo ziko vizuri, lakini tatizo ni kwamba haziwezi zikaingia kwenye sehemu zenye miti mingi, kwa mfano vichakani, kumwangalia adui yuko wapi. Lakini pia kama vita inapiganwa mjini, ni ngumu sana kwa hizi drone kuingia kwenye majengo. Kwa hiyo ndio maana unahitaji robot lenye uwezo wa kutembea kama mbwa ili liweze kupita kila sehemu na kuangalia adui yako yuko wapi na anafanya nini. Lakini pia kwa kweli robot liko karibu sana na ardhi, inamaanisha litaweza kutambua yale mabomu ambayo yametegwa ardhini, hata kuyaona na kuwapa onyo wale wanajeshi ambao wanapita wapite sehemu gani, sababu ardhini hapa kuna mabomu yametegwa, na kulingana na uzito wa hili robot inamaanisha halitaweza kutrigger haya mabomu yaliyotegwa ardhini. Sasa tumeona jeshi la Ukraine, hasa hao wanaojiita Kati ya Brigade au the Billionaire Brigade, hawa ndio wanasifika sana kwa matumizi ya marobot kwenye uwanja wa vita, na wamekuwa wakitesti namna gani wanaweza kutumia hizi robodog kwenye uwanja wa vita. Okay, na tatizo kubwa ambao hizi robodog zinakwenda kusolve ni hili tatizo la kupigana vita mitaloni, yani trench warfare. Sababu ni ngumu sana kujua adui yako ambao yuko ndani ya mtaro yuko wapi haswa, sababu unataka kurusha mizinga humo ndani au hata kutuma zile drones za FPV ziweze kuwashambulia hao maadui zako ambao wamejificha mtaloni. Sasa njia pekee ya kujua adui yako yuko wapi kwenye huu mtaro mrefu, yani amejificha kona gani haswa, ni lazima utume wanajeshi wako baadhi kwenda kuwachokoza hao maadui ili kuwafanya hao maadui waweze kupiga marisasi, kuwafukuza wanajeshi wako au kuwaua. Sasa wakipiga haya marisasi inamaanisha moja kwa moja utajua direction ya haya marisasi inapotoka. Kwa hiyo unaweza ukatoa oda mizinga ipigwe ili eneo ili kuwaondoa hao maadui wako. Sasa kitendo cha hao maadui kuanza kupiga marisasi inamaanisha baadhi ya wanajeshi wako watakuwa wameshajeruhiwa au hata wameuliwa tayari. Kwa hiyo utakuwa umeshapoteza wanajeshi kadhaa. Lakini ukiwa na robodog, kwa mfano huyu aliyofungiwa bunduki anakuja mwelekeo wa maadui wako, hii itawalazimisha maadui wako waanze kupiga marisasi kumshambulia huyu mbwa. Sasa wakianza kupiga marisasi tu kumlenga huyu mbwa, sababu hili robot linaogopesha sana. Hili robot litakuwa na mifumo kama boomerang au gridbots bat. Hii inaweza kutumia microphone kudetect na kujua ni mwelekeo gani marisasi yanapotokea. Sasa hii taarifa wanaweza kupewa vikosi vya mizinga au hata wale wenye FPV drones kufanya mashambulizi sehemu ambapo hawa maadui walipo, sababu walipiga tu marisasi, na hii robodog kwa kutumia kifaa cha boomerang au gridbot bat wanaweza wakajua ni sehemu gani haya marisasi yanapotokea. Kwa hiyo ni kusema kwamba hawa robodog wanakwenda kuliteka hili soko la vita sababu ya uwezo wao kupita sehemu ngumu kupitika. Tumeona marobodog mengi yamekuja na njia mbalimbali ya kunavigate kwenye sehemu ngumu. Kwa mfano kuna yale ambayo yanatumia matairi, lakini haya matairi yanaweza kutembea kama mbwa anavyotembea. Tumeona design mbalimbali, lakini pia uzito wa vitu ambao haya marobot yanaweza kubeba ni muhimu sana. Tumeona video mbalimbali za hawa robodog wakiwa wamebeba flamethrower, yani silaha ya kurushia moto, na wanateketeza maeneo mbalimbali. Na wengine tumeona wamefungiwa machine gun, wengine wakiwa na vifaa vya communication, yani radio antenna na vitu mbalimbali. Lakini pia wengine tumeona wamefungiwa marocket ya kushambulia vifaru. Hivi vyote ni vitu ambavyo vinatuonyesha ni namna gani vita ilivyobadilika, na kwa mtu ambaye hataweza kuadapt na kuanza kutengeneza haya marobot sasa hivi, inamaanisha vita vijavyo sidhani kama ataweza kutoboa. Hasara kubwa ambayo ipo kwenye haya marobot kama haya robodog pamoja na drone ni kwamba bado haya marobot yanategemea binadamu ndo ayape mwelekeo yanatakiwa kwenda wapi, lakini pia yanatakiwa kutarget kitu gani. Hiki kitu ndo bado ni disadvantage kubwa, sababu adui yako anaweza akajamisha signal ambayo unatumia kuelekezea haya marobot yaende wapi. Kwa moja kwa moja robot lako litabaki limesimama tu, alijui sehemu gani ya kwenda, sababu adui yako ameweza kujamisha signal ambayo unaitumia kuelekezea hili robot. Lakini haya marobot siku yakiweza kuoperate autonomous, inamaanisha kwamba yaweze kujielekeza wapi yanatakiwa kwenda, lakini pia aweze kuchagua target zake na kuweza kuzishambulia yenyewe. Mimi nadhani ndio siku haya marobot yataanza kutumika kwa wingi sana vitani, na huenda siku moja hiki kitu kikatimia. Okay, asante sana kuangalia hii video fupi. Jina langu ni Jmax the ATG. Hii ni Tech in 8. Usiache kusubscribe, lakini pia nimekuwekea video zingine za hii playlist ya Tech in 8 hapo unaweza ukazicheki. Bye bye.